Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa tulionayo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, ulimwengu unashindwa kushughulikia changamoto ya hali ya kupoteza kumbukumbu au dementia, inasema WHO. Jamhuri ya Visiwa vya Marshall ni moja ya maeneo duniani ambayo hayajapata ugonjwa wa COVID-19. Benki ya Dunia yaongezea nguvu. Na leo mashinani tutaelekea Brazil kwenye chama cha ushirika cha wakulima wanafamilia. Karibu. Ni Alhamisi ya Septemba 2 mwaka 2021. Mimi ni Arnold Kayanda nikikukaribisha katika habari za UN kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na vile vile katika televisheni wa shirika. Karibu tuanze uchambuzi wa habari zetu hii leo. Ripoti ya shirika la Umoja wa Mataifa la afya ulimwenguni WHO iliyotolewa hii leo mjini Geneva, Uswisi, yenye jina hali ya ulimwengu kuhusu hatua za afya ya umma dhidi ya tatizo la kusahau, inasema ni robo tu ya nchi zote ulimwenguni ambazo zina sera, mkakati au mpango wa kitaifa wa kusaidia watu walio na ugonjwa wa shida ya akili unaosababisha kupoteza kumbukumbu na hali nyingine kama kushindwa kufikiria vizuri. Taarifa ya Jason Nyakundi inaeleza zaidi.
Ripoti hiyo ikifafanua zaidi imeeleza kuwa nusu ya nchi hizi ziko katika kanda ya Ulaya ya WHO na sehemu iliyobaki imegawanyika kati ya maeneo mengine ya ulimwengu. Wakati huo huo, barani Ulaya, mipango mingi iliyokuwepo kushughulikia tatizo hili la kupoteza kumbukumbu au dementia imekwisha muda wake, na hivyo ikionyesha hitaji la serikali kujitolea upya kuweka mipango madhubuti ya kupambana na hali hii. Mkurugenzi wa WHO Dr. Tedros Ghebreyesus amenukuliwa akisema ugonjwa wa kusahau unawaibia mamilioni ya watu kumbukumbu zao, uhuru na utu, lakini pia unatuibia sisi watu tunaowajua na tunaowapenda. Ulimwengu unawaangusha watu walio na shida ya akili na hivyo inatuumiza sisi sote. Miaka 4 iliyopita serikali zilikubaliana malengo ya wazi ya kuboresha huduma za dementia, lakini malengo pekee hayatoshi. Tunahitaji hatua za pamoja ili kuhakikisha kuwa watu wote walio na shida ya akili na kupoteza kumbukumbu wanaishi na msaada na hadhi inayostahili. Aidha, WHO inaeleza kuwa idadi ya watu wanaoishi na ugonjwa wa shida ya akili na hivyo kupoteza kumbukumbu na uwezo wa kufikiri inaongezeka, ikikadiriwa kuwa zaidi ya watu milioni 55, ikiwa ni asilimia 8.1 ya wanawake na asilimia 5.4 ya wanaume wenye zaidi ya umri wa miaka 65 wanaishi na shida ya dementia. Idadi hii inakadiriwa kuongezeka watu milioni 139 ifikapo mwaka 2050. Kwa mujibu wa taarifa iliyochapishwa na WHO, ugonjwa wa kusahau husababishwa na magonjwa tofauti tofauti na majeraha ambayo huathiri ubongo kama ugonjwa wa Alzheimer's au hata kiharusi. Ugonjwa huu unaathiri kumbukumbu na kazi nyingine za utambuzi pamoja na uwezo wa kufanya kazi za kila siku.
Wimbi kubwa la nzige lililozuka mapema mwaka huu lilikuwa ni changamoto kubwa kwa maelfu ya wakulima Afrika Mashariki, hususan kaunti ya Nyandarua nchini Kenya, ambako mazao yote yaliliwa na kuwaacha watu wakihaha kupata mlo. Lakini sasa baada ya kazi kubwa iliyofanywa na shirika la chakula na kilimo la Umoja Mataifa FAO kukabili nzige hao, wakulima wamerejea mashambani. Flora Nducha ana maelezo zaidi.
Wakati nzige ilikuja mwezi wa tatu, nilikuwa kwa shamba, nilikuwa napalilia kabichi, tukaona imetokea huko kwa milima imejaa.
Katika kaunti ya Nyandarua, kaskazini magharibi mwa jimbo la zamani la Central nchini Kenya, Suzanne Karanja ni mkulima na mfugaji. Anakumbuka nzige walipovamia eneo lao na kupindua juu chini maisha ya kila mkazi. Suzanne anasema walijaribu kila njia kupambana na nzige hao bila mafanikio.
Sasa tukashindwa, tukaanza kusukua sufuria, kitu yoyote iko na sauti ndio iende, ikakataa kabisa. Sasa ikavamia chakula yote, mboga, karoti, viazi, kitu yote ilikuwa kwa shamba, hata nini mboga, spinachi, mazaro yote ikakula. Sasa tukaachwa na njaa, hakuna kitu.
Hali ilipokuwa mbaya zaidi, Susan anasema serikali ilijaribu kuwasaidia.
Watu walikuja na gari na bobo zao, wakaanza kupiga hiyo nzige kwenye iko chakula, tukasikia ni nzige inapigwa, lakini nyuma ya nzige ikakataa kwenda, ingine ikakufia huku na ikaharibu machakula yote. Sasa tukakaa bila kitu,
Kwa mujibu wa FAO, nzige hao waliokumba Kenya walikuwa wengi sana na kuwadhibiti ilikuwa ni kibarua kigumu na ilichukua muda mrefu, na wakaathiri sio binadamu tu, hata mifugo.
ya kukula hakuna, ya kuuza hakuna, Na mi hakuna kazi, itafanya nini? Ng'ombe ikamaliza maziwa, kwa maana hakuna mahali itakula, ni nzige. Majani ukienda kukata ni nzige.
Baada ya kazi kubwa, hatimaye FAO ilifanikiwa kuwadhibiti nzige hao na kuwarejeshea matumaini ya maisha ya wakulima wa Nyandarua, na kilichosalia kwao sasa ni historia, kwani tayari wanaganga yajayo kwa kulima mazao mapya.
Punde ni mashinani, utamsikia Dennis Cardoso, rais wa chama cha ushirika cha wakulima wanafamilia nchini Brazil.
Ugonjwa wa korona bado ni tishio la afya ya umma duniani. Wanasayansi wamefanya kazi yao, chanjo zimepatikana. Kazi ni kuitikia wito, nenda ukachanje sasa. Epuka habari potofu kwa kuwa
Kabla hujapatwa na hili janga unaweza kusema vyovyote, lakini likikugusa unajua hatari ya hili janga.
viongozi wameonyesha njia, sasa kazi ni kwako. Hima hima, jisajili ujikinge na korona.
Ni HabarizaUN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN na vile vile katika televisheni wa shirika. Vile vile unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw. Hapo utapata taarifa, makala, video pamoja na maelezo na kipindi chetu cha radio vile vile utakipata hapo. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele na habari tulizokuandalia hii leo. Je, unafahamu kuna nchi chache duniani ambazo mpaka sasa zimefanikiwa kujilinda na hazijapata hata mgonjwa mmoja wa COVID-19 au corona? Moja ya nchi hizo ni Jamhuri ya Visiwa vya Marshall. Lea Mushi anatueleza namna wanavyojilinda na janga hilo baada ya kupokea msaada wa fedha kutoka Benki ya Dunia.
Jamhuri ya Visiwa vya Marshall au kwa jina jingine RMI ni nchi yenye ukubwa wa kilomita 181 ikikaliwa na watu 54,000 na ni miongoni mwa nchi chache duniani ambazo hazijapata mgonjwa hata mmoja wa korona au COVID-19. Lakini kwa kuwa wananchi wa nchi hii wanazunguka na kusafiri nchi jirani kama Ufilipino, Papua New Guinea na Indonesia, ni dhahiri wanahitaji kujilinda na kujiandaa na janga hili la dunia. Ndio maana Benki ya Dunia imetoa msaada wa dola milioni 2.5 kwa ajili ya vifaa vya kufanyia uchunguzi wa watu wanaoingia na kutoka visiwani humo pamoja na vifaa tiba katika hospitali zao. Francine West-Jacklick ni mkurugenzi wa Wizara ya Afya na Huduma za Watu.
The RMI has been very blessed and fortunate to have received financial support to support our COVID-19 pandemic response plan.
RMI tumepata bahati sana kupokea msaada huu wa kusaidia mpango wa kushughulika na janga la COVID-19. Kupitia fedha hizi tumeweza kufanya vitu kama mafunzo kwa wauguzi na kununua vifaa vya kupimia watu.
Through these financial support, RMI is able to implement supplies and equipments
Lilieta Snodi ni kaimu mkuu wa wauguzi katika hospitali ya Ebeye. Anasema kwa miaka 19 aliyofanya kazi hajawahi kuona msaada mkubwa kama huu.
Thanks to World Bank, we have received monitors, we received ventilators, we received portable X-ray, PPEs, things that when this pandemic started, we never even thought that we will have it in this abundance, especially ventilator.
Tunashukuru kwa msaada huu. Tumepokea mashine za kuweza kufuatilia hali ya mgonjwa, mashine za kusaidia upumuaji, x-ray ndogo, nguo maalum za kuvaa wakati tunawatibu wagonjwa wa korona, vitu ambavyo wakati janga hili linaanza hatukuwahi kuwaza kama tutakuwa navyo,
Each bed has a ventilator, and
such as doing training to support medical surge, purchase necessary and much-needed medical supplies and equipment.
hususan mashine za kupumulia. Sasa kila kitanda kina mashine ya kumsaidia mgonjwa kupumua, na ninafikiri huu ni msaada mkubwa.
I think this is a great help.
Benki ya Dunia inatoa msaada wa haraka katika sekta ya afya kwa nchi zaidi ya 100 duniani, hasa zile maskini ambazo wananchi wake wapo hatarini zaidi kupata maambukizi.
Na sasa ni mashinani, tunajiunga na Dennis Cardoso, rais wa chama cha ushirika cha wakulima wanafamilia nchini Brazil, wakijihusisha na utengenezaji na uuzaji wa bidhaa zinazozalishwa na tunda la umbu.
Principal atividade da nossa cooperativa.
Jukumu kubwa la ushirika wetu ni uvunaji wa tunda la umbu na matunda mengine ya asili katika jamii yetu, na kisha kutumia matunda hayo kutengeneza bidhaa kama juisi na jamu ya matunda. Kwa hiyo changamoto yetu ni kuhakikisha familia zinapata kipato kutokana na tunda la umbu. Kuna ugumu kwenye kutafuta soko la bidhaa zinazotengenezwa na wakulima wanafamilia, lakini naamini suluhisho ni kuwekeza katika vyama vya ushirika. Changamoto kubwa ni kufanya watu wa mkoa wetu waone vitu vinaweza kufanyika na tukapata mafanikio, lakini kidogo kidogo tunafanya iwezekane.
A gente está conseguindo fazer esse trabalho.
Shukran Dennis Cardoso kwa maelezo hayo. Nami kufikia hapo sina la ziada isipokuwa na kualika kesho tukutane hapa hapa. Tutakuwa na mada kwa kina ambapo tutakuwa tunazungumza na waziri wa mambo ya nje wa Tanzania Balozi Liberata Mulamula ambaye atatueleza mengi kutokana na ziara yake aliyoifanya hapa Marekani. Na vile vile unaweza kuendelea kufuatilia habari zetu kupitia ukurasa wetu wa Twitter HabarizaUN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda ninakutakia wakati mwema na kwa heri, tukutane kesho.